Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024, ikiwa ni Dominika ya 19 ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza litatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya 4 hadi aya ya 8. Na somo la pili litatoka kwa waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya 30 hadi sura ya 5 aya ya 2. Na somo la Injili litatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 41 hadi aya ya 51. Karibuni sasa tusikilize Injili. Wayahudi walimnung'unikia Yesu kwa sababu alisema, "Mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni." Wakasema, "Huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni?" Basi Yesu akajibu akawaambia, "Msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amin, amin nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Neno la Bwana. Wapendwa, katika Dominika ya leo neno la Mungu linatualika kutafakari juu ya umuhimu wa Ekaristi Takatifu katika maisha ya Mkristo mbatizwa. Wapendwa, ukichunguza kwa makini maisha yetu haya kila siku, utagundua kwamba mwanadamu yeyote yule daima anapitia nyakati tofauti tofauti katika maisha yake. Kuna wakati anapitia nyakati za furaha, hasa pale mambo yake yanapomwendea vizuri au anapofanikiwa katika jambo fulani. Lakini pia mwanadamu huyo huyo kuna wakati anapitia nyakati ngumu, nyakati za huzuni, hasa pale anapopatwa na changamoto za hapa na pale au upinzani wa hapa na pale, hasa pale anapotekeleza wajibu wake msingi katika jamii. Na kwa kuwa Mungu hana upendeleo, kumbe mwanadamu yeyote yule, awe mcha Mungu au sio mcha Mungu, ni lazima atapitia nyakati tofauti tofauti katika maisha. Na ukweli huu, wapendwa, unathibitishwa katika somo la kwanza la Dominika ya leo, pale ambapo tunakutana na mtumishi wa Mungu Nabii Eliya ambaye anapitia upingamizi mkubwa kutoka kwa Malkia Yezebeli ambaye anamtafuta ili aitoe roho yake. Hiyo yote ni kwa sababu Nabii Eliya alitimiza wajibu wake msingi kama mtumishi mwaminifu wa Mungu. Kutokana na mahangaiko hayo anayopitia Nabii Eliya, inafikia wakati anataka kukata tamaa, haoni tena sababu ya kuendelea kuishi. Hivyo anamwomba Mungu ikiwezekana afe ili asiendelee kuteseka. Lakini kwa kuwa Mungu ni mwema kwa wamchao, kama tunavyosoma kutoka katika Zaburi ya 33 ambao ndio wimbo wa katikati katika Dominika ya leo, Mungu anaamua kumsaidia mtumishi wake. Anafanya hivyo kwa kumpatia chakula kutoka mbinguni kwa njia ya malaika. Na Eliya anapokula chakula hicho anapata nguvu, Anapata uzima mpya, anapata tumaini jipya la kuendelea safari mpaka alipokutana na Mungu katika mlima Horebu. Wapendwa, chakula kile alichokula Eliya na kupata nguvu na tumaini jipya la kuendelea na safari kinafananishwa na Ekaristi Takatifu, yaani mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kama anavyosema Kristo mwenyewe kwenye Injili ya leo kwamba mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wapendwa, ni ukweli kwamba tunapopokea Ekaristi Takatifu tunapata matunda ya kiroho, tunapata neema ambazo zinaendelea kusaidia kuendelea kuunganika na Muumba wetu na kuwa na mahusiano mema naye, na hivyo kutarajia kuurithi uzima wa milele ambalo ndilo lengo na kusudi la kuumbwa kwetu. Lakini kusudi ili lipate kutokea, kusudi tuweze kupata neema zinazotokana na kupokea Ekaristi Takatifu, Mtume Paulo anatushauri kwenye ule waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 aya 27 hadi 28 kwamba tufanye maandalizi ya kiroho, yaani tuwe safi rohoni kabla ya kumpokea Kristo. Na kinyume cha hapo, wapendwa, tutakuwa tunapokea hukumu na wala siyo uzima. Mwisho wapendwa, sisi kama Wakristo wabatizwa tunaoshiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai, yatupasa tuishi kweli maisha ya Ukristo, yaani tuwe Wakristo kweli. Hili ndilo ambalo Mtume Paulo anatushauri leo katika somo la pili, kwamba tuwe watu wenye huruma na wenye kusameheana, na mwisho tuwe watu wenye upendo. Tukiweza kuishi hivyo wapendwa, ndipo hapo tutakuwa kweli watoto wa Mungu. Basi wapendwa, tumwombe Mungu kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, tujaliwe neema ya kudumu katika fadhila za Kikristo, yaani tuwe watu wenye imani, mapendo na matumaini kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Zakaria Mabeshi kutoka Jimbo Katoliki la Ifakara, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora.